Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the foundation for this revival is this is my divine season.
Na msingi wa huu uvuvio ni kwamba wakati huu ni majira yangu,
My season to grow up.
ni majira ya kukua,
My season
majira
to fly out of this country.
ya kuondoka kwenda kwenye mataifa, majira ya kupata visa yangu, majira ya kuoleka, majira ya kuongezewa cheo.
My season to get my visa. My season to be married. My season to be promoted. Hallelujah.
Haleluya!
I've been waiting for the promotion.
Nimekuwa nikingoja kuongezewa cheo, lakini hii ndio majira ya kuongezewa cheo.
But this is the season for my promotion. Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya,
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 Somebody shout hallelujah.
aseme haleluya,
Somebody shout hallelujah.
aseme haleluya, haleluya.
Let me tell you something. This is just I'm just about to stop.
Wacha nikwambie kitu, niko tayari, niko karibu kumalizia.
When a seed is planted in the ground,
Wakati mbegu imepandwa kwenye mchanga,
hallelujah.
haleluya,
Praise the Lord. It is a seed,
ni mbegu,
but when it gives the shoot,
wakati inapoanza kumea,
even if the ground was hard,
hata kama mchanga ilikuwa ngumu,
but it is the season for it to come out.
lakini ni majira yake ya kutoka nje.
Nothing will stop it.
Hakuna chochote kitakachozuia, hakuna cha kuzuia kile Mungu ako tayari kufanya, hakuna yeyote atakayesimamisha.
Nothing will stop it. What God is about to do, nobody can stop it. Oh, hallelujah.
Haleluya!
A chicken with eggs.
Kuku na mayai,
The chicken will incubate on those eggs for 21 days.
kuku itakalia hiyo mayai siku 21.
The season for the chicks to be in the egg,
Wakati majira ya vifaranga kuwa katika hiyo mayai,
they cannot dare come out.
hawawezi kutoka nje
Before 21 days,
kabla siku 21.
the chick cannot try to get out.
Hizo vifaranga haziwezi kutoka nje,
But on the 21st day,
lakini siku ya 21, haleluya,
maybe I'm talking to you,
huenda ninakuzungumzia
and this is your 21st day,
na leo hii ni siku yako ya 21,
that in that yoke where you are,
hapo kwenye kifungo chako ulipo,
in that shell where you are, it is your time to come out.
katika hizo vifungo wa mahali uko, katika hizo minyororo, ni wakati wako kutoka nje,
The beak of the chick,
na wakati wa kuzaliwa wa mdomo, asante,
the beak, mdomo the beak, yeah, it is very tender.
inakuanga nyepesi, asante,
But the chick is able to break.
lakini kupitia hiyo mdomo nyepesi inaweza kuvunja.
It doesn't matter how tender you look to be.
Haijalishi unakaaje, haijalishi jinsi ulivyo mdhaifu,
It doesn't matter how weak you look to be. It doesn't matter what people have said about you.
haijalishi kile watu wamesema juu yako, wakati majira yako inafika, wakati siku yako inafika, haleluya, yes Lord.
When your season comes, when your day comes, hallelujah. The chicken just provided the heat.
Kuku huwa inapeana tu ulinzi, joto,
Joto is protection and heat.
joto
Guard the eggs.
pole pole tu, na hakikisha kila kitu kiko sawa,
But it's upon the chick
lakini ni wakati ya vifaranga
that is inside the shell.
yenye iko ndani ya mayai
It is your time to break.
Ni wakati wako wa kuvunja.
This revival is your time to break.
Ni wakati wako wa kuvunja.
This is your time to break.
Hii ni wakati wako wa kuvunja.
They said you cannot.
Walisema hautaweza.
When you got saved,
Walisema
when you were saved, when you became a pastor,
wakati ulipookoka, wakati ulipofanyika mchungaji, wakasema hautaweza.
they said you cannot. But I came to tell you, this is your season to break.
Lakini nakuja nikwambie, hii ni majira yako ya kuvunja.
This is your season to break and come out.
Hii ni wa majira yako ya kuvunja na utoke nje.
Break and come out.
Vunja na utoke nje.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu.
Yes, Lord.
Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Just raise up your hands wherever you are and tell God, Father, I'm here today.
Inua mikono zako mwambie Bwana, niko hapa siku ya leo.
You have allowed me to be in this revival meeting.
Umeniruhusu niwe katika mkutano wa uvuvio.
Father, I surrender unto you.
Mungu Baba, ninajisalimisha kwako.
For the 4 days we are going to be here.
Kwa siku nne tutaenda kuwa mahali hapa.
Father, allow me to get something.
Mungu, niruhusu nipate kitu.
Father, open my inner understanding.
Mungu, fungua masikio yangu ya ndani,
Father, open my spirit.
fungua roho yangu,
That Lord God, I'm going to be a beneficiary
ya kwamba Bwana nitaweza kuwa mwenye faida kwa mikutano hizi,
on this meeting. That I will not leave empty-handed.
ya kwamba sitarudi vile nilivyokuja, sitarudi mkono mtupu, sitarudi bure.
I will not leave empty-handed. I will not go empty-handed. I will receive something.
Nitapokea kitu, napokea kitu.
I will receive something. This is my divine season.
Hii ni majira yangu ya kiungu.
Devil, wherever you are, wherever you are, I want you to know this.
Shetani mahali popote ulipo, shetani mahali popote ulipo, nataka ujue hivi, hii ni majira yangu, hii ni majira yangu,
This is my season. This is my season. And the season is divine.
ni majira yangu.
It is divine.
Haleluya!
Father, thank you.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just raise up your hands.
Inua mikono zako juu kama unaweza kuomba, mwambie Bwana asante
If you can pray, tell God thank you for allowing me to be here.
kwa kuniruhusu kwa hapa, kwa kuniruhusu kwa hapa, kwa mikutano hizi.
Thank you, Lord, for this meeting. Thank you, Lord, for your mercies.
Asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa uwepo wako, asante Bwana.
Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord. Hallelujah.
Haleluya, asante Bwana.
Thank you, Lord. Lay that foundation.
Yes,
Lay that foundation.
weka huo msingi, msingi wa maombi,
Foundation of prayer. These 4 days we want to pray.
msingi wa maombi.
We want to pray.
Tunataka tuombe, tunataka tuombe, tunataka tuombe kwa hizi siku nne, tunataka tuombe
We want to pray. We want to pray. For these 4 days. We want to pray until the yoke,
mpaka zile nyororo zote zivunjike.
it is broken. Because it is our season.
Ni kwa sababu ni majira yetu, wakati huu, majira haya hatusimamizi na chochote.
This period, this season, we are unstoppable. Those who have never spoken in new tongues,
Wale ambao hawajaizungumza na lugha mpya, hii ni majira yako kuzungumza kwa lugha mpya.
this is your season to speak in new tongues. Those who are down spiritually, this is your season to speak in new tongues.
Wale wako chini kiroho, hii ni wakati wako ya kuzungumza kwa lugha mpya.
Revival is here.
Uvuvio uko hapa,
Revival is here.
Wherever we live,
Mahala popote tunapoishi, mahala popote tupo,
wherever we are, we are surrounded by sin.
Tumezingirwa na dhambi,
We are surrounded by sinners.
Tumezingirwa na wenye dhambi,
We are surrounded by wicked people.
Tumezingirwa na wachawi.
Lord, the church,
Mungu, kanisa, kanisa, kanisa lako ulilolinunua na damu yako, Kwa hii mkutano wa uvuvio, kanisa Inahitaji uvuvio.
the church, your church that you bought with your blood needs revival. The church needs revival. Pastors needs revival.
Wachungaji Wanahitaji uvuvio.
Evangelists needs revival.
Evangelist Wanahitaji uvuvio.
Elders needs revival.
Viongozi Wanahitaji uvuvio.
Servants needs revival.
Watumishi Wanahitaji uvuvio.
We need revival.
Tunahitaji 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 uvuvio.
Jesus, hallelujah. Hallelujah. We receive it, Lord. My God.
Yes, Lord.
Yes, oh God.
Yes.
Jesus, we are here.
Oh, yes.
Jesus,
We are here. Jesus, we are here.